Hiki si kifusi, mtazamaji, bali ni hali ilivyokuwa katikati mwa jiji la Nairobi hii leo alasiri, baada ya wafanyakazi wa kaunti hii ambao wanadai kwamba hawajalipwa mishahara yao kwa miezi kadhaa walipoamua kuigeuza mitaa ya jiji kuwa mahala pa kutupia hasira zao. Taka zilitapakaa kila mahali. Ni hali ambayo iliwatatiza waendeshaji magari na hata wapita njia ambao walilazimika kuruka milundo ya taka ikiwemo kinyesi na majani ya maua na chochote walichoweza kukipata. Ingawa wapo waliowaunga mkono,
Kama ni kulipwa walipwe na walipwe mishahara mizuri.
Hatutaki babu hao wanapigana pigana kwa ofisi. They are not there to do that to one another. Yeah, that's our appeal to them. Or else even us will join the demonstrators.
Lakini wapo waliopinga kitendo hiki pia.
He should not relent in his effort to clean up Nairobi.
Maofisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu kutuliza hali ambayo ilikuwa patashika wakati wafanyakazi hao walipokabiliana na mkono wa sheria. Lakini baada ya muda hali ilikuwa ya utulivu, ingawa ulinzi mkali uliwekwa karibu na makao makuu ya kaunti. Wafanyakazi wa kaunti ya Nairobi wamekuwa wakigoma kwa wiki kadhaa sasa kudai mishahara yao. Na kutia chumvi kidondani ni kauli ya Gavana Evans Kidero aliposema atawafuta kazi wafanyakazi zaidi ya 5,000 na kuzua rabsha wiki iliyopita gavana huyo alipokabiliana na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh. Nikiripotia Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.